Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba, Mama D, Mama Dangote mwenyewe bwana. Siku ya jana tuliweza kukuletea bwana story kutoka kwa Mange Kimambi, kwamba Mange Kimambi bwana anasema za ndani kabisa inasemekana Mama Dangote pamoja na Koffi Olomide wana date. Kitu ambacho kiukweli mashabiki walio wengi waliweza sana kushangazwa na hiyo breaking news ya kwake Mange Kimambi, kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama hiyo kitu inaweza ikatokea. Lakini Mange Kimambi akasema kwamba tumpatie muda ajaribu kulifuatilia hilo swala kwa undani zaidi, alafu atatuletea taarifa nyingine nyingi zaidi. Lakini alidai kwamba kuna tetesi hizo kwamba bwana kuna fununu hizo za ndani kwamba Mama Dangote pamoja na Koffi wana date. So watu wengi kigezo kikubwa kilikuwa ni kwamba itakuwaje kwenye swala la lugha, kwamba Mange Kimambi hapa hii breaking news yako inabidi uifuatilie sana ise, kama ambavyo umesema kwamba tukupatie muda ujaribu kuifuatilia, inabidi uifuatilie kweli kweli, kwa sababu hawa watu kudate itakuwa ni kazi. Kwanza Koffi anaongea Kiingereza pamoja na Kikongo na Kifaransa. Mama Dangote anaongea Kiswahili peke yake. Kiingereza ndo hivyo, watu wanasema cha kuungaunga, hajui kabisa. Sasa itakuwaje katika swala zima la mawasiliano? Ni kitu ambacho watu wengi waliweza kubisha sana. Lakini leo bwana, kwa mshtuko kabisa wa hali ya juu, Mama Dangote ameweza kuposti hapa video akiwa na Koffi Olomide na wanaonekana wanazungumza na wanaelewana vizuri tu. Mama Dangote pamoja na Koffi wanazungumza na wanaelewana vizuri tu. So watu wengi pia kwenye comment section kwa Mama Dangote hapa wamejiuliza maswali yale yale ambayo walikuwa wanajiuliza siku ya jana kwamba wanaongea kupitia lugha gani au wanaongea kwa kutumia lugha gani, Kiingereza au Kiswahili? Unaona bwana do. Lakini Mama Dangote ameweza kupost hiyo video akiwa na Koffi na akaandika hashtag my baby, akamtagi pale Diamond Platnumz pamoja na Chike, alafu Sandra akaandika Sandra and Koffi Olomide. Unaona bwana. So huu ndo ujumbe ambao ameweza kuandika Mama Dangote. Sasa watu hapa kidogo wanaanza kumuelewa Mange Kimambi na kusema inawezekana Mange Kimambi akawa yuko sawa kuhusiana na ile taarifa yake ambayo alileta ya zandani kabisa kwamba hawa watu inawezekana wakawa na date. Juma Lokole akaja akasema tarehe 7, sijui kuna nini maskini tarehe 7 hii. Anaandika tarehe 7 kutakuwa na jambo kubwa. Mama Dangote akasema awote, kwa sababu kwamba ndio ndoa au kwa sababu kwamba Papa Mobimba na Mama Mobimba. Huyu akaja akasema unyama sana, kwa sababu kwamba bosi Mama Dangote. Huyu ni Baby Naji, mke wa Liza, anasema bosi Mama Dangote. Mama Dangote akaja akasema nei. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Mama Dangote bosi mama, hebu njoo ununue ujipatie nyumba hii, inauzwa kwa bei nafuu kabisa sana. Mambo ya mikopo haya, nyumba inauzwa, nyumba inauzwa, vyumba vitano, ina fensi ya kwamba ina fensi ya mabanda ya wapangaji, ina uwanja mkubwa. Okay, sawa. Yakaja akasema kwamba ndio maana Mange Kimambi aliposti jana breaking news, dada mwizi yule. Yakaja akasema kwamba anajuaga mengi hata kuliko ya bedroom kwake. Yakaja akasema mama Kingunge, umeweka chuma. Anasema sasa hapa hujakanusha wala hujathibitisha. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema Mama Dangote kaweka chuma, yani hajakanusha wala hajathibitisha kuhusiana na ile breaking news hii ya kwake Mange Kimambi. Yakaja akasema ngoja niwaambie kuhusu hawa kuhusu hawa. Anasema kwamba juzi Mama Dangote alidash. Unaona bwana, akasema simo. Sasa sijui alidash nini. Kwa sababu kwamba du, anasemaje, mnanyimwa usingizi na Mama D. Kwa sababu kwamba shogangu nimecheka mie. Anasema wasoma comment tunateseka sana hapa. Kwa sababu kwamba du, we acha tu yani. Kwa sababu kwamba umeniweza ise, nimebonyeza vya kutosha umbea huu jamani. Kwa sababu kwamba dadek.
Mwingine pia akaja akasema sasa hapo Mama Dangote anaongea na Koffi Olomide, anajua Kikongo au Kiingereza. Anasema kwamba Mama Dangote na kwamba sasa hapa Mama Dangote anaongea na Koffi Olomide, maana Koffi anajua Kikongo na Kiingereza tu, Mama Dangote yeye anajua Kiswahili tu, inakuwaje? Huyu akaja akasema Koffi anaongea na Kiswahili pia. Huyu akaja akasema acha uongo we jamaa, hicho Kiswahili ni kizuri, hicho Kiswahili kizuri cha Koffi kinatoka wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hizo yebo nikajua sisi maskini ndio uvaa, kumbe ni mtoko kwa hata kwa mabosi. Huyu akaja akasema kwamba zipo grade tofauti tofauti alizovaa hizo ni grade 1. Huyu akaja akasema sio yebo hizo ni Crocs. Na za mama, kwamba na za mama hapo ni OG kabisa, kwa sababu kwamba zipo tofauti, hizo zinauzwa bei. Hizo nilikuta bosi wangu kavaa, kwamba hizo nilikuta bosi wangu kavaa. Anasema kwamba tupo picnic. Anasema nikashangaa sana, akaniambia ni gharama kubwa. Akaja akasema we, anasema kwamba hiyo waga inauzwa bei yake ni hatari. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tarehe 7 kama eti Mama Dangote naomba ni nyongwe ise, kwamba hiyo anasema kwamba hiyo tarehe 7 kama hakutatokea na breaking news kabisa kati ya Koffi pamoja na Mama Dangote, basi huyu hapa anasema anyongwe. Huyu akaja akasema una uhakika, heshimu mama za watu wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kuwa na heshima na mtu aliyekuzidi umri hata kama ana kasoro gani, huyo ni sawa na mama yako, pumbavu wewe. Mwingine pia akaja akasema umri wako ni umri wa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu akupatie mwisho mwema. Hayo mambo mengine mwachie Esma, mwachie Diamond, lia kwa Allah, hakika hata hija mwaka huu ilikuhusu milioni kwamba milioni 10 wewe ukosi, ila ni kujisahau tu. Anasema ila Allah akupe mwisho mwema Mama Dangote. So hawa ni watu ambao kidogo wanakumbushia mambo ya dini.